Hata hizi siti ambazo sasa hivi tunakwenda kutengeneza na zitabadilishwa zote, uwanja mzima, siti 60,000 na ushe, zitakuwa na namba na utaratibu wa kukaa.
Yeah. Tiketi inaweza ikaandikwa namba.
Tiketi inaandikwa namba, siti ina namba.
Yes.
Wewe ukikata tiketi na ujaje uwanjani, hakuna mtu anatakiwa kukaa kwenye siti yako.
Yeah. Yes. Siti yako. Okay.
Mimi binafsi, mimi mtu wa mpira sana, na mimi eneo langu bora kabisa la kukaa kwenye mechi hizi ni ile ya VIP B.
Yeah.
Sawa.
Ni ubora sana.
Lakini eneo bora unauona mpira vizuri kabisa, mtakuwa nyinyi mashahidi kama ni watu wa mpira.
Yeah.
Lakini nimeshawahi kukata tiketi sio mara moja, sio mara mbili, na nikifika pale hakuna sehemu ya kuweka mguu.
Yeah. Yeah.
Kumejaa.
Sasa unakuwa unawaza hizi tiketi zimekatwa na nani?
Inatokea sana.
Walikuwa hawajui ukubwa wa ile eneo na idadi ya vitu walivyonavyo ama vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni miongoni mwa mambo yalikuwa yananikera sana.
Yeah.
Mimi nimeingia wizarani mara ya kwanza, nimeenda kukagua uwanja na bahati nzuri tukawa tunapata kwamba kuna marekebisho yanakuja kufanyika. Kitu cha kwanza ninachosema ni kwamba siti ziwe na namba kwanza.
Yeah.
Zio namba.
Kusiwe na hiyo purukushani, yani kuona mpira ni vita wakati umeulipia.
Yeah.
Kwa hivyo vitu vingi vitafanyika, lakini hili la kwamba hustahili kukaa eneo na unataka kwenda kukaa halitakuwepo. Hakutakuwa na mazoea ya namna hiyo.
Okay.
Yaani tutakuwa tumevaa uso wa kazi kupitiliza sasa hivi.
Okay. Phase 2 ya maboresho ambayo inahusisha hizo bilioni 31 ita include mgahawa. Moja ya vitu vinavyonipa kero mimi mheshimiwa, kwenda uwanjani saa 5 asubuhi alafu
Yes.
Nasubiri mechi ya saa 10.
utashinda na njaa kwenye mechi ya saa 10, ndio inasababisha foleni, pengine watu wanafika saa 10 kasoro dakika 5 10, kunakuwa na foleni ya kukata tiketi kwa sababu ya huduma hazipatikani. Yes.
So itahusisha mgahawa, itahusisha migahawa.
Okay.
Kama umenielewa vizuri, itahusisha migahawa.
Moja ya jambo langu basi itakuwa sehemu ya starehe yangu kwenda uwanjani.
Lakini yani kutakuwa na zile directors box. Kuna watu wanaweza kununua boxes wakakaa yani mwaka mzima wakawa wamezilipia, wanaenda kuangalia mpira wamejifungia mle, wanaweza kuconduct na mikutano kule wakati mechi zinaendelea na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tunatengeneza uwanja ambao utakuwa na viwango vile kabisa vya kuandaa AFCON ambayo tunakwenda kuiandaa, na tunaweza tukahost timu yoyote ya kiwango chochote unachoifikiria wewe.
Chochote. Yes, hiyo ni kuhusiana na marekebisho ya uwanja wa Benjamin Mkapa pamoja na michuano ya African Football League. Kuna mambo mengi sana ambayo yanahusu michezo hapa nyumbani Tanzania. Tunapata break fupi. Tukirejea hapa tutakuja kuangalia swala la Taifa Stars, lakini pia mshikaji wetu Hassan Mwakinyo mambo yake yanavyokwenda, na kama ambavyo pia nilikugusia swala zima la basketball. Kwa hiyo tutagusagusa kwa sababu tupo na serikali na tupo na wizara yenyewe husika. Tunaamini mambo yanakwenda na tutapata ufafanuzi wa mambo mengi zaidi. Mheshimiwa, kabla tujatoka hapa kwenye African Football League, kuna jambo ambalo ungependa kulizungumza kwa Watanzania kabla tujatoka?
Na niseme tu washabiki mara zote wanakuwa wachezaji wa 12, na sisi tunatakiwa tuonyeshe jinsi mapenzi yetu kwa mpira wa miguu yalivyo makubwa, kwa sababu tuna ugeni mkubwa ambao haujawahi kutokea kwenye historia ya mpira wa nchi hii. Na kama ambavyo nimesema kwenye nambari, sasa hivi ndio sisi tuna kiwango bora zaidi kuliko wakati wote, na kismati cha Mama Samia kinatumulikia mpaka huku kwenye mpira.
Wakati wote.
Kwa hivyo tulionyesha hilo kwa kujaa viwanjani, kwa kushangilia, kuzipa nguvu timu zetu zinapocheza, ili kuionyesha dunia kwamba tunastahili kuhost mashindano ya aina yoyote ambayo tunayaomba.
Msubu, kuna kitu unataka kuongeza?
Issue yangu ilikuwa ni milango kutumika. Uwanja wa Benjamin Mkapa una milango mingi kidogo, lakini unaweza ukashangaa inafunguliwa ni inaangalia huko gate D, gate C, lakini kuna ile ya nyuma huku haifunguliwi, Salvation Army indoor huku.
Hii ya mbele. Salvation Army kule.
Tunalifanyia kazi. Kuna mmoja ambao sasa hivi ndo unawalakini, lakini mingine yote itakuwa inafanya kazi, na tunapoelekea itakuwa inafanya kazi yote kwa wakati mmoja, ikiwamo kuweka shughuli nyingine, kwa sababu wakati mwingine watu wanapenda kuingilia huku kwa sababu huku ndo jezi zinakouzwa, huku ndo miziki inakopigwa na kadhalika.
Kumbe juzwa
Sasa tunataka kuweka na sehemu nyingine, uwanja mzima uwe una uwezo wa kuingiza na kutoa watu ili kuhakikisha hakuna ambazo zinatokea sasa hivi.
activities zinakuwa eneo lote linalozunguka uwanja. Tunapata break fupi, tutarejea. Hii ni Kipenga Extra ya East Africa Radio na East Africa TV. Unatutazama na unatusikiliza kupitia East Africa Radio. Tupo na naibu waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma, ndiye ambaye tunaye hapa na tunazungumza kuhusiana na swala zima la African Football League, lakini pia mambo mengine yanayohusu michezo hapa nyumbani Tanzania tutayagusia. Saidi Fani Msumi yuko hapa ndani, Augustine Mialuko, pata nafasi ya kumsikia Justin Case na Abisai Steven Jr nao ninao hapa ndani. Usitoke, baki nasi mpaka 7 kamili.